Unajua, naweza kusema ya kwamba jana kulikuwa kuna events tatu, si hata mbili. Kulikuwa kuna event kwanza ya kina Matata ambao ilifanya vizuri sana, vibe ilikuwa iko juu.
Ehe.
Tulikuwa tuko na Kultut ile ya mandugu zetu wa Kalenjin.
Kweli.
Hiyo ndio ilionyesha uhalisia ya kwamba ni cultural night, ni festival. Unapatia point?
Ehe.
Ungeingia pale Carnival ungekutana na very black and beautiful ladies na wanaume ambao ni handsome.
Kweli.
Pale ulikuwa ukiingia lazima hata ingewaka. Unaona very black and beautiful na wako paka na meno ya white na ni weusi. Yaani typical Kalenjins wakwanga in the house. Their leaders were Kalenjins. Lakini sasa tukirudi vizuri tuongelee kuhusu ile yenye kwa inafanyika upande mwingine, to me siwezi kuiita ati hiyo ni festival ya Wajaluo because it is about, we are losing it as a community.
Luo Festival. Kwa nini?
It is about celebrating the culture of Luo. Inamaanisha chakula yao, mila zao, desturi zao, viongozi wao wakuje washerekee mila na desturi ya Wajaluo. Kwangu mimi pale niliona pale kulikuwa na Wajaluo wa mchongo, sio Wajaluo wenye unaweza kusema ni Wajaluo.
Ah.
Pale ni Wajaluo wa mchongo. Tukianza na viongozi, wewe uliona kuna viongozi gani pale? Unaweza kusema Karen Nyamu ni Mjaluo, unaweza kusema Babu Owino, wao ndio viongozi walikuwa pale. Nitakurudia kwa kukuambia kitu moja bila kuogopa, bila kusitasita, ni ya kwamba we are losing it as a community, na tusiite disco matanga ama tuite Omega One, tunaita ni cultural festival. No, ikuwa ni cultural festival. Nitakwambia for free. Ukiona festival yoyote ya Luo haina Raila Amolo Odinga, Prime Minister, haina Mama Ida Odinga, First Lady, haina Governor Gladys Wanga, haina Governor Orengo, haina Baba Lupita ambao ni Anyang' Nyong'o professor, haina viongozi wakina Kaluma wao ambao ni viongozi wakina Kajwang' ambao wao ndio viongozi wa Wajaluo ambao ni typical. Kwa ukijua hiyo sio festival, hiyo inaitwa Omega One.
Wacha wewe.
Unapatia point? Asi nakwambia she. Mimi nakwambia hiyo inaitwa Omega One Festival. Unapatia point?
Watoto wa Kijaluo walijaa.
Wapi? Ungepiga taa pale ulikuwa unaangalia watoto wa Kijaluo wanabeba mzigo nyuma. Pale kulikuwa kuna maflash screen kwa wingi. Na kurudia kwa kuambia hivi, bila kuzingatia. Turudishe mila na desturi kwa sababu hizi events zinafanyika kwa sababu ya mila na desturi. Mama yetu Susan Owiyo mwenye alifanya mziki ya Wajaluo kwenda next level, kwenda international mpaka akaperform kwa Mandela, alikuwa wapi? Dada yetu Akothee alikuwa wapi? Wasanii wa kike wakina Ed Ayon, wakina Queen Chogo walikuwa wapi? Unapatia point? Obinna wote wanajua yeye ni Mjaluo, alikuwa wapi? Zack Opondo alikuwa wapi? Utaniambia cultural night na unaenda unaleta Omidimpo perform?
Alisema ni Mjaluo kutoka Tanzania.
Wewe unajua Omi nani MC Gogo wewe unajua MC Gogo.
Cassypool, umekuwa ukisema kwamba kuna Wajaluo Tanzania.
MC Gogo ni ndugu yetu. Next day walikuwa ngani wakale. Huko alimwambia hata hii nini vile unakaa ukae Mkalenjin, wakamfukuza wakamleta huko kwingine. Unapatia point? Well, it's not tribal, but what we are saying is this. Ni ya kwamba festivals are being organized kutukumbusha mila, chakula, viongozi, tamaduni na historia. Vipi ndugu yangu? Na historia ya cultural. Ikikuwa ni Luhya night ni ya Waluhya, ikikuwa ni Luo night ni ya Wajaluo, ikikuwa ni Kalenjin night Kultut ni ya Wakalenjin. Ukiingia pale unaona watu ni black beauty na wako na meno nyeupe. Unapata point? Na kiburi pia iko kwa wingi. Wewe pale unaona kuna watu wako na kiburi pale. Unajua Wajaluo nini yao, science yao nini yao ni kiburi. Wewe unaona pale kuna mtoto ana kiburi. Unapata point? Hakuna uhalisia ya Ujaluo. Yote ilikuwa inaonekana ni kama kufake. Ndege inatoka aje Wilson inaenda kulanda hapo Uhuru Gardens. Yaani distance gani hiyo ndio sasa mpige picha.
Uongo uliangalia?
Ah. She. Ile ilikuwa disco matanga, ilikuwa Omega 1. Siku nye tunafanya Nyadhi Festival ya John Junior ndio utajua ndio inaitwa Luo Night. Hizo zingine wachana nao bana.
Lakini si niliona shehe kidogo.